Bana, mambo vipi? Mimi naitwa NID Favorite Presenter Nado 58 ndio jina la kwangu. Hii leo nina habari moja kubwa kuliko na nataka nikupatie wewe tu hapo, ni kwamba tarehe 16 ya mwezi huu hapo wa 5 2026 ndani ya mji wa Musoma kuna tukio moja kubwa sana. Tukio hili ni The Legend Night, yani tunachukua wale watu wa zamani ambao walikuwa na burudani kipindi cha burudani zinaitwa burudani, na tunawaweka wote sehemu moja, alafu tunapiga party la pamoja. Kumbuka tu kwamba hii siku tutakuwa tunaenda kuenjoy mziki mzuri wa kitambo, mziki mzuri wa enzi hizo kutokea kwa DJ Johnny kutokea Radio Free Africa RFA. Lakini pia ukichukua tiketi yako ya 100,000 ama 50,000 mlangoni unapata kinywaji, na ukiingia ndani yapo mengi sana mazuri kwa ajili yako, kwani ipo swimming pool, lakini pia free wifi, kutoka kuna nyama choma, barbecue, na tiketi zinapatikana kwa shilingi 100,000 na shilingi 50,000. Tiketi zinapatikana hapa Nulat Glow Lisip iliyoko barabara ya Uhuru. So unataka kufika hapo ukachukua tiketi yako mapema kabisa ili uweze kushiriki kwa uzuri tukio hili ambalo litafanyika Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi huu hapa wa 5. Tunaichukua zamani tunaileta sasa. Watoto wa 2000 design kama mtuache hivi. Hivi ni vitu vya maregent. So unapozungumzia maregent na mimi tunaelewana hivyo. Tarehe ni 16 mwezi ni hapa wa 5, itakuwa ni siku ya Jumamosi mapema tu kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku tunakutana Legacy Apartment maarufu kwa Tony iliyoko Mtakuja kwa ajili ya kushiriki tukio la The Legend Night. Hapa tunaichukua zamani tunaileta sasa. Yale yote mazuri ambayo yalikuwa yanapatikana zamani tunaenda kukutana nayo siku hii hapa ya Jumamosi tarehe 16 ya mwezi huu hapa wa 5. Tuko na moja kati ya waandaaji wa tukio hili la The Legend Night. Tutakuwa tunapiga naye story aweze kutuambia yale mema na mazuri ambayo tutakuwa tunayapata. Mambo.
Poa.
Mimi naitwa Nado, naitwa Nado.
Mimi naitwa Neema.
Tarehe 16 ndo The Legend Night. Kwa mtu ambaye anatuongelea hivi sasa, hiyo tarehe 16 atakapohudhuria kwenye The Legend Night atakutana na nini na nini?
Tarehe 16 katika usiku wa Legend Night kutakuwa kuna vitu vingi vya kuvutia na vingine ni surprise, na unapoingia tu pale mlangoni kuna vinywaji vya ofa ambavyo unavipata, na pia utakuwa kuna barbecue ambayo itafanyika kuanzia muda utakaoingia, utaanza kupata nyama choma mpaka muda wa kutoka.
Na vipi kuhusu dress code, tunakuja kuja tu ama inabidi tutupie vile vitu vya maregend wenyewe?
Katika dress code sasa hapo ndipo jambo la kuzingatia. Dress code unatakiwa utupie ili tuonekane kwamba tunawaenzi wale watu wetu wa zamani. Mambo ya legend yawe yale yenyewe. Unaonekana kweli huyu ni mtu ambaye anajua mambo ya zamani yalivyo, kuanzia mavazi, muonekano wako ukisimama pale kwenye upande wa red carpet unaonekana kwa kweli sasa mimi ni legend, mimi nimemwenzi mtu wa legend. Ndio.
Bana, tushaambiwa dress code ni zile za enzi hizo ili kuwaenzi maregend. Zamani maregend walikuwa wanapiga Travolta, wanapiga suruali fulani hivi juu na bana chini utakadiria mwenyewe na vitu kama hizo. Alafu kuna madingi ambao walikuwa wananyoa upande mmoja wanapunguza, upande mwingine wananyoosha. So ni wewe tu unakujaje legend kwa ajili ya kushiriki The Legend Night. Na tiketi zimekaaje?
Tiketi za 100,000 na tiketi za 50,000.
Wa 50,000 atapata nini na nini, na wa 100,000 atapata nini na nini?
Upande wa 100,000 atakuwa amekaa kwanza sehemu ambayo ni ya pekee ambapo atakuwa anafikia upande wa nyama choma kwa ukaribu zaidi na kwa muda wote anaojisikia kwamba hapa sasa mimi natamani kinywa changu kichangamke, kutafuna tafuna na nini, atapata. Pia katika vinywaji upande wa 100,000 vinakuwa ni vizuri zaidi, yani ni vinywaji ambavyo ni tofauti kidogo na atakayekuwa amepata tiketi ya 50,000, kwa sababu nikisema tofauti ninamaanisha kwenye wingi pamoja na vinywaji vyenyewe. Kwa hiyo kwa upande wa 50,000 kidogo, upande wa nyama choma sio kwamba hamtapata, watapata pia, lakini itakuwa ni kwa kusubiri kidogo. Sio kama wa 100,000 ambavyo atakuwa anaipata kwa wakati wote ambao yeye mwenyewe atakuwa anajisikia kupata. Lakini pia katika vinywaji sio kwa wingi.
Bana, tumeweza kuyajua tu, na huyu ndio yule mwenga alosema old is gold, ya kale ni dhahabu. So ametuletea dhahabu ya zamani tuweze kuenjoy kwenye usiku wa The Legend Night. Itakuwa ni tarehe 16 Jumamosi nzuri kabisa ndani ya mji wa Musoma. Ametusanua pia tiketi ni 100,000 kwa shilingi 50,000. Lakini pia ametuambia atakayechukua tiketi ya 100,000 atapata nini na nini, na atakayechukua tiketi ya 50,000 pia atapata nini na nini. Siku tunaenda kuenjoy mziki mzuri pia wa zamani kutokea kwa DJ Johnny kutokea Radio Free Africa RFA. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana na nawakaribisha wote, wapenzi wa muziki wa zamani, wapenzi wa mambo ya kizamani, karibuni sana.
Haina haja ya kukaa kinyonge, kaa kitaalamu kwa kufika Nulat Glow List ipo iliyoko barabara ya Uhuru. Hawa ni wauzaji wa vipodozi vya aina yoyote ile ambayo unahitaji kuvipata. So hakikisha tu unapendeza kwa uzuri kabisa na Nulat Glow List ipo iliyoko barabara ya Uhuru, na hawa ndio watu ambao watahakikisha siku ya The Legend Night tunanukia kwa uzuri kabisa, kwani tutapita hapa, tutachukua perfume na vitu kama hizo, lakini pia kwa unahitaji kujipatia lotion fulani hivi za hadhi yako, fika Nulat Glow List iliyoko barabara ya Uhuru. Tiketi za The Legend Night zinapatikana hapa kwa shilingi 100,000 na shilingi 50,000. Unaanzaje kukosa? Kwa mfano, fika Nulat Glow List uweze kujipatia tiketi yako, lakini pia fika Nulat Glow List uweze kujipatia vipodozi vya aina yoyote ile ili uweze kupendeza kwenye usiku wa The Legend Night utakaofanyika tarehe 16 ya mwezi wa 5. Itakuwa ni siku ya Jumamosi nzuri. Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi wa 5 ndani ya mji wa Musoma kuna tukio moja kubwa hapa, nazungumzia The Legend Night itakayofanyika Legacy Apartment iliyoko Mtakuja maarufu kwa Tony, na itakuwa ni kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku. Tunauchukua uzamani tunauleta sasa, wale ma legend wote naamini hapa tunakuwa tunaelewana kwa uzuri kabisa. Haya ni maeneo ambayo tiketi za The Legend Night zinapatikana. Tiketi zinapatikana Nulat Glow Lisip iliyoko barabara ya Uhuru, lakini pia tiketi zinapatikana barabara ya Mkendo kwa Mariamu Mfupi. So ukifika hapa unaweza ukajipatia tiketi yako kwa ajili ya kuweza kushiriki kwa uzuri kabisa usiku wa Malegend. Kumbuka tu kwamba siku hii kutakuwa kuna nyama choma barbecue, lakini pia kutakuwa kuna vinywaji aina zote. Utaenjoy muziki mzuri wa enzi hizo kutokea kwa DJ Johnny kutokea Radio Free Africa RFA, lakini pia kutakuwa kuna free wifi kwa wewe ambao unapenda kuogelea kwenye swimming pool. Pia swimming pool itakuwepo kwa ajili ya kuweza kuogelea huko, tunaenjoy ule usiku wa Malegend. So Malegendari hapa tunaelewana kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Nado, niko na Mariamu Mfupi, barabara ya Mkendo. Bana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Mimi niko poa, tuko vizuri kabisa.
Kabisa.
Tiketi za The Legend Night zinapatikana kwako, na tiketi hizi zinapatikana kwa shilingi 50,000 pamoja na 100,000. Mtu ambaye anakuja kununua tiketi kwa Mariamu Mfupi barabara ya Mkendo atakutana na nini na nini mbali na tiketi?
Nauza vitu vya kutengenezea content kama mic, tuna mini lights, tuna selfie stick, tuna tripod stand. Kwa wale wote wanaohitaji, wenye mahitaji ya kutengeneza content, vifaa vyote vinapatikana kwa Mariam Mfupi. Karibuni sana. Na pia wale wenye mahitaji ya urembo, kushona, vyote tunavifanya hapa kwetu.
Bana, hongera, tiketi zipo kwako, tuzione kabisa tiketi za The Legend Night ni kama unavyoziona hapa. Zipo za shilingi 50,000 lakini pia zipo za shilingi 100,000. Unamwambia nini mtu ambaye labda mpaka sasa bado hajachukua uamuzi wa kuwepo kwenye The Legend Night?
Wazungu wanatuambia old is gold. Kwa hiyo hiyo tarehe 16 kwenye The Legacy Night, it's all about vibing jamani. Tunahitaji kupop, tunakuja na old school ambayo kodi yetu ni kuvaa old school vibes, tuna vibe na old school music na old, yani it's all about old school vibes. So karibuni sana, msipange kukosa tarehe 16 mwezi wa 5 pale Legacy Apartment kwa Tony mtakuja. Kwanza kabisa hapa frame zangu zipo ilipokuwepo klabu ya Modem zamani, ndipo napopatikana. Frame zetu zipo mbele, na kwa wanaoijua pharmacy ya Malambe, nipo opposite na pharmacy ya Malambe pamoja na lodge ya Marcelo Inn. Kwa ukifika pale umefika kwa Mariamu Mfupi. Karibuni sana.
Asante sana.
Shukran.
Fika tu mapema uweze kujipatia tiketi yako kwa Mariamu Mfupi, barabara ya Mkendo, yuko opposite kabisa na Malambe Farmers, lakini frame hizi ni za mbele ilipokuwa Modern Club zamani. Mimi naitwa Nado. Tunazidi kukusanua tu ya kwamba siku ni moja, ni Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi huu hapa wa 5. Tukio kubwa ni moja, ni The Legend Night. Eneo ni moja tu, tunakutana Legacy Apartment iliyoko Mtakuja maarufu kwa Tony. Kiingilio ni shilingi 50,000 kwa shilingi 100,000. Usipange kukosa.
Yes, ukihitaji kupendeza ndani ya mji wa Musoma saa hii hauna haja ya kuumiza kichwa sana. Chimbo ni moja tu, nizungumzia Mwita Classic iliyoko barabara ya Mkendo. So fika hapa, jichukulie vyote vizuri ili uweze kung'aa ukiwa ndani ya mji wa Musoma. Lakini pia tunazidi kukumbushana tu kwamba Mwita Classic pia ni sehemu ambapo tiketi za The Legend Night zinapatikana. Kumbuka tu kwamba usiku wa Malegend itakuwa ni Jumamosi tarehe 16 ya mwezi huu hapa wa tano, na eneo ni moja tu hapa, naizungumzia Legacy Apartment iliyoko Mtakuja maarufu kwa Tony. Picha linaanza mapema kabisa saa 1 kamili za usiku. Na ndani ya tukio hili hapo utaenjoy nyama choma, barbecue, free wifi, vinywaji aina zote, lakini pia kwa wewe ambao unapenda kuogelea kwenye swimming pool, pia itakuwepo swimming pool uhakika kabisa kwa ajili ya kuweza kuogelea. Tiketi zinapatikana hapa kwa Mwita Classic. Zipo za shilingi 50,000 pamoja na 100,000. Hivyo ni wewe tu kusogea ndani ya Mwita Classic uweze kuchukua vile vya kupendeza, lakini pia uweze kuchukua tiketi za kushiriki ile leg usiku wa Malegend, ndio tuko zetu Mwita Classic hapa na atapiga story na aliyoko hapa, lakini pia uhakika wa tiketi wafika tu hapo uweze kuchukua. Tukutane mapema kabisa hiyo Jumamosi ya tarehe 16. Bana, tuko na mkubwa wa kazi Mwita Classic ambaye pia tiketi zinapatikana hapa kwake. Bro, mambo vipi?
Salama, mambo vipi boss?
Shwari, uko poa?
Niko poa.
Bana, kwanza hongera, naona umetuletea mitupio classic kabisa.
Ya, kama kawaida tuendeleze ubabe.
Yes, ubabe unaendelea na ubabe mwingine, ubabe mkubwa kuliko ni Jumamosi ya tarehe 16. So unajua kuna nini?
Yes.
Ni usiku wa Malegend, ndio?
Ndio.
Na wewe ni moja kati ya Malegend pia.
Ya.
Na tiketi unazo kwa ajili ya kuwauzia Malegend wenzako.
Kweli kabisa nawakaribisha sana mje Mwita Classic mjipatie tiketi, na tiketi zetu zipo kwa awamu mbili, ipo 50,000 na 100,000. So watu wote wa Musoma, najua wote tumekuwa pamoja, tunafahamu watu wa miaka hiyo bana, tukutane tuweze kushirikia pati yetu ikiwa imesimama, pati ya kinyama, tumeandaa pati na vitakuja vitu vingi sana, lakini sasa tunawakaribisha kwa hili la kwanza, njoo mjionee wenyewe wenyewe, afu then mazuri yanakuja zaidi.
Unamwambia nini mtu ambaye bado saizi ana sita sita kuja kuchukua tiketi?
Na yani nikiwaambia ndugu zangu kwamba hebu mjitahidi kuwahi kwa sababu tiketi zenyewe zimeisha. Tiketi zilizobaki nazo ni hizo za mkononi tu. Sina tiketi tena, zaidi ya tiketi 600 nimeshauza. Umeona? Tiketi zilizobaki nazo ni hizi pisi 33. So nawakaribisha sana washikaji zangu, njooni tuchukue tiketi, tukutane pamoja, tubadilishane mawazo. So ni muda mrefu sana sisi watupo hapa mjini. Sasa tumerudi, tunataka tukutane na ndugu zetu wa nyumbani, tuweze kushare idea nini cha kufanya. Umeona? Nawakaribisha sana, karibuni sana sana.